Jamii nchini imeshauriwa kujitolea katika jumuiya mbalimbali ili kuongeza uzoefu hususan vijana kwa lengo la kujiongezea kipato. Tujiunge na Fatma Haji kwa undani wa taarifa hiyo.
Ushauri huo umetolewa na Zuena Abdulkadir kutoka jumuiya inayoshughulikia mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ZAKA, wakati akitoa mafunzo kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali walioshiriki katika mafunzo ya kuongezea uwezo wa wanafunzi wa vyuo hivyo, ambapo ameeleza kuwa ni vyema kwa wanajamii kuwa na tamaduni ya kujitolea katika jumuiya mbalimbali zinazotoa elimu kwa jamii kwa lengo la kusogeza maendeleo kwa jamii iliyowazunguka.
Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kupata hii semina na tumekuja kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali. Bado tunalo tatizo letu hapa Zanzibar, bado mazingira ni machafu. Kwa hiyo hiyo uchafu tunaupeleka katika hali moja na kupeleka katika hali nyingine. Kwa mfano labda tuchukulie hiyo hayo mataka labda yana umajiumaji, yanaweza akafanya mafunza, baada ya kufanya mafunza, lakini ile maganda ambayo yana maji maji tunaweza tukafanya mbolea. Kwa hiyo bado tunahifadhi nini? Tunahifadhi mazingira yetu. Kwa hiyo hatuna haja ya kuwatupa ovyo ovyo, tunatia kwenye mapolo, baada ya kuoza tunaweza tukafanya mbolea.
Abdulhamid Thabit Mzee ni company manager kutoka taasisi ya Zeko Print. Ametumia wasaa huo kuwasihi wanajamii kujitokeza katika taasisi hiyo ili kuweza kujifunza namna ya kuhifadhi mazingira.
Wito wangu kwa jamii ni kuwaomba kuwa waunge mkono huu mradi na wajitokeze kwa wingi kufanya hizi eco brick, kwa sababu zinatakiwa angalau zitimie eco brick 7,000 mpaka kufikia mwezi wa 8. Ni nyingi sana, lakini tukiwa tunashikamana pamoja kupiga vita hizi plastiki zinazozagaa barabarani na mitaani, basi tutaweza kufanikisha huu mradi na kuweza kujenga hizo shule kwa ajili ya kuwasaidia watu.
Kwa upande wake, balozi kutoka taasisi hiyo Hussein Hassan Saidi amesema kuwa lengo la kuhudhuria katika semina hiyo ni kuweza kujipatia elimu ya mazingira na kuwa balozi mzuri kwa vijana na jamii kwa ujumla katika kuyatunza mazingira yaliyowazunguka.
Kwanza ni kuweza kutoa elimu ama kuwapa elimu vijana wenzangu, wanajamii kwa ujumla kuhusiana na jinsi gani tunavyoweza kutunza mazingira na kuweza kukusanya hizi disposable ama chupa mbalimbali ambazo ama plastics ambazo zinazotupwa tu mitaani na kuweza kuzihifadhi na kuweza kuzifanyia bricks ambazo zitakuwa na manufaa kwa kwetu sisi pamoja na vizazi ambavyo vinavyofuata.
Fatma Haji, Island TV.